Safari yetu ilianzia katika mtaa wa Madukani uliopo kata Sokon 1, lakini kwa sasa tuko katika mtaa wa Mlimani kwenye kata Sinoni. Lakini huko kote tulikuwa tunafuatilia kuweza kufahamu wapi ambako atapumzishwa Ali Ramadhan maarufu kama Dangote, kijana maarufu huyu ambaye alikuwa anatuhumiwa kufanya vitendo mbalimbali ikiwemo kutuhumiwa na mauaji ya watu tofauti tofauti. Kijana huyu ambaye alikaa gerezani kwa muda, lakini inaelezwa kwamba hakimu alimwachia kwa sababu ushahidi ulikosekana yeye wa kuthibitisha kile ambacho amekifanya. Lakini alirejea mtaani na kuanza kufanya vitendo tofauti tofauti ambavyo vilikuwa ni kujeruhi wananchi, lakini vile vile kwa kutumia kisu na kupoteza uhai wa wananchi hao tofauti tofauti. Tumefika hapa nyumbani kwa Mzee Kombo ingalau kuzungumza naye kutaka kufahamu kama mlezi ambaye amemlea kijana huyu, atueleze machache. Kwanza, taarifa amezipata ama la? Hakuna msiba wowote, kwa sababu utaratibu wa msiba ni turubai linawekwa hapa. Licha kwamba kuna turubai halihusiani, kwa sababu Mzee Kombo yeye ni fundi, kwa hiyo eneo hili anatumia kwa ajili ya kufanya shughuli zake.
Mimi naitwa Ali Kombo. Huyu aliyouawa ni mjukuu wangu, jina lake anaitwa Ali Ramadhani. Sasa kuna majina ya mitaani wanapeana wa vijana. Hili Dangote si lipo kwangu, sijalizoea sana. Mimi ninajua ni anaitwa Ali Ramadhani. Taarifa za kifo chake huyu bwana, baada ya matukio kutokea mara kwa mara ya uuaji, alikuwa magereza kule. Alivyotoka magereza, basi yeye kakimbia hapa Arusha kwenye huu mkoa. Sasa sijajua kwamba kakimbilia wapi. Baada ya hapo ndio kaja, alivyokuja ndio kakamatwa na maskari. Taarifa maskari wanayo kwamba amekamatwa, na mimi taarifa ninayo kwamba kijana amekamatwa, kwa sababu nimemwona akikamatwa. Mazishi tumepanga yafanyike pale pale hospitalini, kwa sababu wananchi wenye hasira kali naweza akatusababishia sisi familia. Taarifa zote za mazishi tunategemea zifanyike pale pale mochwari. Taratibu utakavyokamilika, taratibu wa wenzetu mikononi mwa serikali ndio nimeshawahi kuzisikia. Baada ya hapo nilijitahidi ili kijana wangu akamatwe, afikishwe kwenye vyombo vya habari ili niwachie serikali wafanye utaratibu wao. Hiyo ni jipya kwangu kwa kusema kweli. Pamoja na hayo pia watu wengi mimi wananiogopa kwamba labda mimi ni mchawi, na mimi wala sijui lolote. Wanampakazia tu mambo ambayo wala sio ya ukweli ya uhakika, kwa sababu kila mtu anaongea yake na kila mtu ana ahadi yake. Hadi ikifika imefika. Kwa mimi binafsi imeniumiza, kwa sababu msiba ni msiba, sababu watu wengi wanachukia na watu wengi wana hasira na huyu kijana. Kwa hivyo mimi sababu ni mjukuu wangu, sasa kulingana na hali kama hiyo, nimewachia serikali ichukue mkondo wake, sheria yake. Huyu mtoto alikuwa anaishi na baba yake na mama yake, wakaja wakaachana baba na mama. Yule mtoto akaanza kukua kwenye malezi yangu mimi kama babu. Ikawa mtoto tabia yake ikawa si nzuri. Jaribu kumpeleka shuleni hataki, nenda kwa babako hataki, akienda shuleni magrupu mengine. Basi ikawa akaanza udokozi udokozi. Haya, mimi mwenyewe kafikia kipindi nikamshindwa yule mtoto. Baada ya kumshindwa yule mtoto, nikajaribu kuwapelekea watu wa serikalini yule mtoto, kufanya mpango ili asomeshwe na serikali. Lakini sasa pamoja na hayo, sababu na mimi sikuwepo hapo, ikawa haikufanyika hivyo. Basi akaendelea tu na ule wizi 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 wizi, matokeo yake na makundi mengine tofauti. Hata mimi mwenyewe sikuwa na imani naye. Hivi tunaongea, mimi mwenyewe pia ameshaniibia ikiwa kama babu yake. Yani nilibia grenda yangu. Mimi ni fundi, amenibia grenda, asikia. Na hata hivyo ikawa simtaki kabisa. Na hizi ni kipindi hiki, basi tangu wakati huo basi sitaki kabisa, sina uhusiano naye. Lakini sasa kwa sababu picha ile imetembezwa ya kifo chake, siwezi kukataa, sababu ni damu yangu. Kwa familia yetu ni kwamba tunamchukia kwa wastani. Hakuna mtu ambaye Anafurahia vitendo vyake na tabia yake, na sio mimi tu, hata familia namchukia, na ndio maana tukasema serikali wacha ichukue mkondo wake. Hapana, sisi tumekaa tukajadiliana kwamba sisi tufanye utaratibu wa mazishi. Tukishakabidhiwa mwili tufanye utaratibu wa mazishi, mazishi yawe pale pale hospitalini mochwari, alafu tufanye utaratibu wa kwenda kumstiri Njiro au sehemu yote itakapopatikana namna ya kumhifadhi. Ndio tunataka tukutane ili tujue utaratibu kwamba tutapatapataje senti ya kuweza pesa ya kuweza kutoa pale mochwari, kulipia pale hospitalini kama kuna malipo, alafu tujue kwamba tupate sanda ya kuweza kumstiri huyu, alafu tushamaliza, basi tushamaliza msiba. Kwa jana niende kuona mwili wake, lakini kulikuwa na fujo sana na mimi nimeogopa pia maisha yangu, ili wananchi wasije wakaniletea matatizo, wanaweza wakaniua.
Misiba haipo katika hizi sehemu zote mbili, maeneo ya madukani na hapa Sinoni, kwa sababu ya hasira za wananchi, wakieleza kwamba endapo kijana huyu atazikwa bila hawa wananchi kujua, vijana watakwenda kufukua hilo kaburi, lakini kama wataona maiti yake ikipita mahali wataiba hiyo maiti na kuondoka nayo. Sasa kikubwa zaidi, sisi tumezungumza na wananchi, tumezungumza na bibi yake, lakini tumezungumza na vijana wengine ambao ni wananchi, wakieleza kwamba wao wanashukuru sana Dangote kufariki kwa sababu alikuwa ni tatizo na alikuwa na wanyima wananchi amani, kwa sababu wengine walikuwa wanadiriki kulala saa 12 ama saa 1, kwa sababu wakikaa zaidi ya huo muda saa 2 kwenda mbele watakutana na Dangote, mwisho wa siku atakatiza uhai wao. Jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Tutaendelea kukujuza zaidi kile ambacho kinaendelea kuhusiana na msiba wa Ali Dangote, kijana huyu ambaye amejitwalia umaarufu mkubwa. Na jana maeneo ya mochwari vurugu zilitokea, wananchi wakitaka kuthibitisha kwamba amepelekwa mochwari, ni kweli huko mochwari amefariki ama ni taarifa tu za uongo.
Kama kawaida, si ndio bana? Anafanya kwake, anafanya kwake, amepatikana. Kwa nini tusinyonge kama mbuzi halafu achemshwe tunywe kama supu yetu tunayotengeneza kunywa na nini wewe? Supu atengenezwe kabisa, tunywe supu. Supu ya nini? Kama unamchinja mwenzako, kama umechinja wewe na umemchinja na mwingine, unamchinja mwingine, ndio yako uchemshwe kabisa supu yenyewe pale.
Mimi kwa jina naitwa Mama Rama. Ni huyo Ali Dangote ni mjukuu wangu. Ni mtoto wa, ni mjukuu, yani ni mtoto wa dada yangu, mjukuu wa dada yangu mimi.
Alizaliwa mwaka gani na malezi yake yalikuwaje?
18, hebu pigeni mahesabu wenyewe.
18 ukirudisha nyuma ni
2004.
Alizaliwa.
Mwezi wa pili.
Alizaliwa maeneo gani?
Daraja na kaburi moja. Ungali hapo mbugani. Ndio nimesikia hapa juzi juzi kwa kuzuru watu, mimi sijui kwamba ameanza lini. Mimi ndio nimesikia hapa juzi watu wakisema kwamba anazuru watu, lakini sijai sikiaga tangia mwanzoni kule. Kwa kweli mimi hata sielewi. Kwa sababu mimi sijamlea. Ndio nawashangaa kwa sababu ni sijamlea. Mimi nimelea watoto wangu, sijasikia hata mmoja mwenye tabia mbaya hivyo kama wanavyosema wao.
Na yeye Dangote alikuwa anakujaga hapa
Akipita tu anapita, kama akinikuta hapo anisalimie, lakini hajai kuja kwangu. Kwa sababu mimi ni mkali, sipendagi wajukuu tu wanaokaa ovyo ovyo.
au unamkana kwa sababu tayari ameshafariki?
Hapana, siwezi kukaa na mjukuu wangu. Namkanaje mjukuu wangu? Siwezi kumkana mimi mjukuu wangu.
Na kwa nini watu sasa wakulaumu wewe kama walikuwa?
Huenda wamjui bibi yao mzaa baba, wakasikia hapa mimi ndo bibi.
Sasa jana ulipataje taarifa kwamba
Kama watu walivyokuwa wanaongea kwa barabarani tu, na mimi ndo nimesikia kwamba ameuawa, lakini sijaenda kushuhudia mimi. Ndio hivyo nimekipokea kwa uchungu, kwa sababu mimi ninamuita bibi tu, sasa nifanyeje? Nimekipokea kwa uchungu.
na kuzikwa na zikwa wapi?
Kwa kweli hapo sijajua.
Kama ndugu hamjaweka utaratibu wa kumzika?
Huo utaratibu atatakiwa afanye babu yake, kwa sababu mimi hainihusu. Ndio nije niambiwe kwamba kuna kuzika.
Mamake yuko wapi?
Sijamuona leo.
Anakaa hapa.
Anakaa mtaa hapa karibu lakini sijamuona. Yaani kusikitika tu kwa sababu si mzazi, lazima alisikia, alichukulia kwa uchungu.
Mliwahi kumuonya nyinyi kama wazazi Ali Dangote kabla hajafariki?
Atakuwa ameonywa sana yeye na mzazi wake na baba yake na mama yake wamemuonya.
Kwa sasa hivi ndugu wanakutana wapi?
Kwa kweli sijui.
Au hamna mpango wa kumzika?
Sijui kwa kweli hapo.
Mnatamani kitu gani kifanyike?
Mimi sijui sasa, nitakiwa tu muangalie babu yake maana mimi sijui. Maelezo mengine siyajui.
Mimi naitwa Esther. Mimi nitokea kwenye harusi jana. Ilikuwa saa 6:30. Tukachukua toyo pale Friends Corner. Kuchukua toyo, huyo watu akasema huko kwenu kunatisha sana, yani tunaogopa sana huko chini. Tukamuomba maana kulikuwa ni usiku sana. Akatupakiza mimi na huyu mama mmoja anakaaga hapo ofisini hapo, tuko wawili. Akatupakiza, mimi niko nyuma, yeye yuko katikati. Tulipofika hapa kwa mwenyekiti Swai, wakatokea vijana wanne wana silaha kali. Kitu tulichosikia, tulisikia tu kwamba hawa ni saizi yetu, hawa ni saizi yetu kabisa. Ameondoka kichwa, ameacha matawi. Kapiga panga hapa nyuma yangu. Nikamwambia we, mtoto wangu ujambo? Akaniambia tena tusi kubwa, akaniambia nakwambia hivi, nitakurudia nikupasue hiyo kichwa yako. Nani sijui anaitwa nani huyo Dangote amekufa, alafu mnafurahia tena. Nikamwambia kwamba akawa ananitukana sana, kunitukana. Sasa nikawa sasa nimeshashikwa na hofu sana. Yule mwenzangu yuko hapo, yule dereva toyo amechoka kabisa, toyo inafanya fanya tu hivi hivi. Nikafanikiwa kupenya, nikakimbilia kwa jirani yangu ambaye nyumba ya Elia. Nikapiga ile geti teke pia, nikazama ndani. Kuzama ndani ndo na yule mama akatokea huko akiniita mama Pendo, mama Pendo, ndo akanifuata hivi jana usiku. Kwa hiyo kama ni majambazi bado wapo. Wapo. Si sababu kabisa. Si sababu yeye amekufa, lakini wako sasa watoto wengine ambao walishaanza huo utundu. Mimi ninashauri tu serikali kwa kweli tusaidie. Huu mtaa wa kwetu kweli unatisha kweli kweli, unatisha. Sisi wamama kwanza tunateseka. Ukitoka kazini kwako jioni, yani roho mkononi, saa 1 umeshazama ndani. Huwezi kutuma mtoto dukani. Tunaomba serikali tusaidie. Wameibuka wanne eti wana silaha kali, maana wamenoa hiyo nani hiyo hivyo visu na mapanga. Wanasema amekufa huyo, vichwa nani matawi hapo. Huyo mmoja alijulikana. Ni watoto wa mtaa wa hapo chini, huyo mmoja. Ndio sasa hivi nilikuwa nataka niende nimuone mwenzangu niliyekuwa nimefuatana naye, sasa hivi ndio nilikuwa ninaenda.
Kwa jina naitwa Wile Masawe. Kwa kweli hao vijana wamekuwa tishio, lakini tunachoomba, kuna viongozi wa mitaa, tukiwapa ushirikiano mzuri kabisa na wao wakitupa ushirikiano, ni kwamba haya matatizo yanaweza yakapungua. Vinginevyo bado ni kama kidonda unaweka tope usikione, lakini bado tatizo liko pale pale. Kwa hiyo cha maana ni ushirikiano wa viongozi na raia. Mimi mwenyewe nilikuwa simfahamu, lakini nikawa nasikia hizo habari. Hata jana nikafanikiwa kuangalia picha. Kila nikiangalia hivi naona ni mtu ambaye kwa kweli hata simfahamu.
Watoto wetu sasa hivi wamekuwa wabaya na hawaonyeki. Kwa hiyo sisi kama mtaa wa Madukani tunaomba ushauri kwamba tuongezewe ulinzi, ulinzi uwepo wa kutosha. Haya matukio yanaanzia mapema mno, hata mchana sasa hizi ukipita kwenye manyumba unakuta vijana wamejificha. Kwa hiyo sisi tunaomba ulinzi uongezeke, ndio ushauri wangu.
Mimi naitwa Sofia Gwila Mpinga, mama wa Dhulkarnain, ndio marehemu yeye.
Yaani siku ya tukio mvua ilikuwa inanyesha hapa, mvua ilipomaliza tu kunyesha akatoka hapo nje, hapo nani pale pembeni pale hapo ukutani. Baada hapo, baada ya dakika 5 akaniambia mama wa hizi, ndo mimi nanyanyuka hivi, akakimbia akaja akadondoka hapa. Alipodondoka hapa akasema mama amenichoma kisu, mamangu nakufa. Ndo hapo nikawa naangalia amechoma wapi kisu, ndo nikawa nampapasa hivi namwangalia hivi, ndo nikakuta amechoma kisu hapa kwenye moyo. Ndo nikatoka nje nikawa napiga kelele, kijana fulani akawa anatokezea kule anaitwa Rama. Ndo akaja wakaniambia mama nani nini, mama Azizi nini, nikamwambia nani Dhulqarnain amechomwa kisu. Ndo akatoka kule akaja hapa, akaenda akatafuta bajaji, ndo tukaja wakambeba wakampeleka kule barabarani, ndo tukampeleka hospitali. Kweli nilipokea kwa yani, nilishukuru sana. Kwa sababu gani? Yeye ameamua kutoa uhai mwenzake, naye bora ametolewa uhai.
Niko hapa kuanzia mwaka 90 na ndio niliingia hapa wakati ni pori enzi hizo. Na kutokana na hili tukio ni kwamba sisi tunavyofahamu hapa tuko kwenye nyumba ya huyu marehemu, na eneo tuliosimama ni sehemu ambapo kijana alikuwa na ametoka ndani kwa ajili ya kuangalia mambo yake ya simu. Na mnavyoona hiki kibarabara ndio kibarabara kinapitia kwenye ile daraja. Kwa hivyo huyu bwana anaitwa Dangote ndio alikuwa amekuja moja kwa moja katika mawindo yake. Mnavyojua tena. Hasa alivyomkuta huyu kijana hapa, nilivyosikia mimi mwanzoni kwamba alianza kunyang'anya simu, ikashindikana, ndio akampiga kisu. Na huu uwanja mnaoona hapa ndio tulifanyia Tanga. Kwa hivyo ndio tunachojua ndio hivyo, lakini ni kwamba huyu kijana kwa kweli kila mtu amekuwa na ukweni mtaa mzima. Hata mimi mwenyewe kutoka kwenda kanisani naweza nikaenda. Maana kuna tuma mtoto mdogo hata dukani anakuambia namuogopa Dangote. Hata wanawake walikuwa watoki ndani. Na hii kwa kweli namshukuru kwa sababu baada ya ofisi kutoa picha zake mbalimbali imeonekana Dangote ni yupi. Maanake mtu akiona mtu amesimama na mtu tu wanazungumza anasema tumemuona Dangote sehemu fulani. Kwa hivyo hii ilikuwa inaleta kero mpaka watu wanakuja, maskari wanakuja kuzunguka, kumbe sio Dangote. Lakini baada ya kupata hizi picha kila mtu akawa na uso kuona kwamba Dangote ndio huyu. Kwa hivyo watu wakawa wanapita, lakini kwa kujiamini kuangalia sura. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa hicho kitendo hicho. Maanake ni mtu hapa mtaani kwetu, na mtaa kwa kweli sasa hivi umetulia. Na tunaweza tukatoka. Na kina mama wanaweza katoka hata usiku. Lakini sasa wengi hawaamini kama ni kweli Dangote kafa. Lakini kwa sababu serikali hata asubuhi tumesikia kwenye vyombo vya habari aliyekufa ndio huyo huyo. Basi tunashukuru Mungu. Mimi nashukuru kwa sababu nini? Ni afadhali mtu mmoja aondoke, watu milioni au watu 50 waishi kwa amani kwenye eneo lao, kuliko kila mtu anatoka na kero anaogopa, na watoto wanaogopa.
Huyu ilikuwa ikifika saa 1 kwanza tunawahi kwenda nyumbani mapema kabisa, kwa sababu ukikunja kona tu akitokea mtu yote unahisi ni yeye kaja, inabidi ukimbie au ukae kwanza uchungulie kama ni yeye. Maana kwanza mwanzo hatukujua sura yake, baadaye picha zikabandikwa, ndo tukaanza kuona sura yake. Kwa hiyo sasa kidogo attention ikawa inaonekana. Baada ya muda tuliposikia ameshikwa, basi tumefurahi sana, maana ilikuwa ni hatari.
Aliwatesa kiasi gani kama nyie?
Baada ya ile tukio la kumuua ule mtoto kidogo ndo hali ikawa, yani watu wakataharuki zaidi, maana mwanzo kidogo ilikuwa hajao maarufu kiasi hichi. Baada ya ule tukio la ule mtoto kufa ndo watu ndio wakaanza kumjua sa Dangote, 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 ndo taharuki zikaanzia hapo. Kwa saa 1 ikifika watu wanatamani wakimbie mapema, wafunge kazi waende. Ukitafutwa jioni unatamani hiyo sehemu usifike, kwa sababu alishajenga uadui na madereva bodaboda, kwamba unaweza ukafika sehemu unapita na bodaboda, hata kama unaenda kuchukua mtu kama yuko mazingira yale, anaweza akatoka kafikiri labda tunazunguka hiyo sehemu. Kwa hiyo watu walikuwa wanataka vile viungo angalau hata vionekane vinazagaa watu, yani watu waone vile viungo ili waamini kuwa kafa. Mpaka sasa hivi kuna watu ambao hawajaamini kuwa kafa huyo.
Lakini kwa upande wako?
Kama mimi mwenyewe nilitamani sana nimuone hata amepunguzwa baadhi ya viungo. Kaanza na wizi, yani kasema kaanza udokozi hapa hapa, amekulia hapa hapa. Uongozi upo hapa hapa, ulifumbia macho tuseme, kwa sababu sasa kama mtu alikaa hapa akaweza kudhuru zaidi ya mtu mmoja na uongozi upo, ilitupa wasiwasi sana hata pia kwenye jamii, kama uongozi imekuwa chini kiasi hicho, na sisi ambao au raia sisi ambao tunazunguka Je, tutakuwa tunaishi maisha gani kama uongozi pia ulishindwa kuchukua maamuzi ya haraka kutatua hili tatizo mapema mpaka wananchi wa sehemu nyingine ndio wanafikia stage ya na wao kuchukua jukumu la kumtafuta huyu Dangote? Kwa hiyo pia ilitupa wasiwasi sana na uongozi wetu hapa mtaani.
Majina naitwa James Godfrey Mushi. Lakini bana utalii, sio hata nikwambiaje, maana kweli ni mdogo. Lakini utalii nakumbuka hata siku moja tulimkimbiza hadi kule maeneo ya East Africa huko, tulienda kumsokonyoa huko chini na mapikipiki, tulichoma mafuta. Ila ndo ile basi tu, yani sema, yani kizuri zaidi tungependa sisi tumshike sisi kama wananchi ili tujue tunamfanyaje wenyewe, maana serikali imeamua wenyewe kututibua. Japo serikali imemuwai wao, lakini tungempata sisi sijui ingekuwaje, maana inaumiza. Maana hata dogo aliyemuua yani ni mdogo wetu.
Wakitaa.
Yaani wa kitambo tumekaa naye, mnakaa unapiga story brother, ni aje ni dogo mwenye heshima. Sasa ni ile itikadi ambayo haifai. Sasa lazima tuzuie, maana sasa kama mtu mwenyewe unajua hata sisi tunasemaga mwizi mzuri bana akaharibu huko mbali. Unajua mtu akiharibu huko mbali afu akija hapa kitaa unaweza kumtetea kwa maana ana sifa nzuri. Sababu kama unaharibu nyumbani na ndio ulipozaliwa, hiyo ni mbaya.
Hapa kama mashujaa zako sasa unaharibia.
Yaani kibaya zaidi sasa unaharibu nyumbani, afu ukiharibu nyumbani unaharibu sehemu ambazo umekulia na watu wamekulea wao wao. Inakuwa ni mbaya zaidi. Huku turubai ni
Hapana.
Ah, ni uongo babu, haifai kwanza yenyewe.
uongo. Huku ni uongo kabisa kamkubwa, nini uongo kabisa.
Hapana. Wekaje turubai se mjomba?
Yaani mambo ambayo tulibai itatolewa yani.
Sio kama serikali walishaamua
Ziko hata na serikali au manispaa.
Huyo azikwe na manispaa.
kumchukua basi Waislamu wanasemaga inshallah wadili naye tu, japo sawa kwa wazazi. Mimi naamini mzazi wake yule wa kiume wake awazi, lakini sasa unajua mama ni mama siku zote. Hata hamna mzazi anayependa uwe azae mtoto ambaye yuko vibaya, lakini ndio hivyo sasa. Umeona, hatuwezi jua imetokea, ndio hivyo imeshatokea makundi, japo wazazi wanatulea tufate maadili, lakini ndio hivyo sasa unakuta wenyewe tunajikoroga, tunaingia katika sehemu ambazo hazifai.
Kwa jina naitwa Babu almaarufu kama Bubu hapa Mbugani. Yule chali, yani yule chali alikuwaga hapa Mbugani, yani ni maarufu, ni chali yetu. Kama ni shada tunavuta naye pamoja. Kama vitu vingine kuchanja tunachanja naye. Sasa mimi sijui ni shada ndo ilizidi kichwani, sielewi ilikuwa ni nini. Mpaka imemfikia hii hali, mpaka ukikuta ukimwona mtu ana mali yake, wewe unamtoboa na kisu ndio uchukue ile mali yake. Sasa tujue ni mzimu gani ulimvaa. Tukisema bangi, bangi sio mbaya. Ila yule mtu kichwa yake ndo mbaya. Kiukweli kweli bangi sio mbaya. Kichwa yule mtu ndo mbaya. Maana watu wengi wanavuta bangi, sio kama hamna mtu anavuta bangi, lakini hamna mtu ana tabia kama za yule chali. Kuja kutoboa toboa tu visu, hafanyi kazi, wewe unategemea tu ule kilaini. Mwenzako amenunua kizuri chake, smart yake, wewe unataka uje ule kirahisi. Kwa kweli leo si hatujui. Labda kwa upande wa wazazi wake masuala ya uchawi uchawi kwa hatujui. Jana tulitokea sisi kwamba tumefurahi jana, tumekuja mtaani, tumeenda kwa mwenyekiti Sau pale, tumeambiwa kuna ofa za bia, tukapiga bia tukafurahi kwa sababu ya Dangote. Hatutaki msiba sisi. Sisi hatujafiwa sisi. Wapeleke msiba huko kijijini kwao, ndio tunavyotaka hivi. Lakini hapa mtaani tumewaambia hivi, ile maiti ikipitishwa hapa, tuko radhi tuiibe ile maiti. Na hawataka waamini, tumeshaambia wazazi wao. Tuko tayari tuibe ile maiti. Tukiiba ile maiti, tajua wenyewe tutaenda kumchoma sisi. Tumeshakuwa Wahindi sisi, Wahindustani huko. Tunaenda mchoma sisi. Akizikwa kimya kimya, tunataka tujue tu alipozikiwa ni wapi. Kikubwa tunajua kupiga chepe, wauni tuko wengi. Chepe chepe chepe, kikubwa tuogopi maiti sisi. Labda atokee kama mzimu. Sasa hivi haniwezi, labda aje mzimu wake. Sisi tumuone tu akiwa ameshakufa. Yaani sisi tunataka tumuone, bado hatujaamini eti. Maana jana tuko pale mochwari jana, bado watu wanasema ni mzima, ni mzima, ni mzima, ni mzima. Sasa tunawaamini watu, hatuwaamini wale watu waliosema wamekufa. Pale mochwari, pale ni watu tu walikuwa wanataka wamuone. Yaani hamna kitu ambacho kinaendelea zaidi ya kutaka kumuona kama ni kweli je amekufa. Maana ilishatokea imeambiwa yeye amekufa, lakini ilikuwa sio yeye. Kwa watu hawaamini mpaka wamuone sasa. Ilifikia hatua tunamuogopa sasa. Maana kama ukikutana naye ana charumbe. Sasa tunafanyaje? Si unakimbia, miguu nisaidie. Maana hata sisi tukisema tukitembea na visu, tukikamatwa na maaskari tunaambiwa na sisi bado ni waizi. Charumbe ni beto.
Hiyo charumbe ni kisu hiyo.
Kisu.
Hiyo kisu yake yenyewe alikuwa akikudunga ni moja. Achomi mbili. Ni moja, ni uhakika. Yaani hiyo ni umeenda. Yaani waliopona wenyewe.
Yaani mpaka Yaani mpaka sasa hivi tulishamtungia anaitwa John Wick.
Hilo wako na Mungu.
Maana ukikutana naye tu ni kama John Wick anakuua. Sasa tufanyaje? Yaani picha zake sisi hatuwezi kukosa, kwa sisi ni wajanja sana kuliko hata yeye. Kwa hiyo picha yake sisi hatuwezi kukosa. Japokuwa hayuko mtandaoni, lakini tulifanya namna tukapata picha zake zikasambaa kila mtaa. Yaani huku si hatutaki msiba. Yaani huku tumeshakataa msiba sisi. Hataki msiba huyo mtu Dangote. Yaani kwanza huku hatumjui sasa hivi. Ndio hicho tu yani. Maana kikubwa hata sisi tumeshanyimwa hadi kumuona, huku msiba wenyewe hatutaki. Na tulishaambiwa wakipita hapa barabarani hapo tunataka tuibe maiti. Hawajui, lakini tumeshawaeleza hatuogopi maiti, labda afufuke.